Nimeshindwa kuhesabu ulofanya kwangu, hayahesabiki. Hakuna namba yoyote inayoweza kupima wema wako kwangu. Nikurudishie nini kwa ukarimu ulonitendea? Nimejaribu kufanya vizuri ili yamkini niwazidi wote, ila nimetafuta sadaka nzuri nitoe, Ibrahimu ameniwahi. Nimetafuta moyo mzuri wa upole, moyo wa Musa umenishinda. Nafikiri inatosha.
Habari gani mtazamaji wa Busokelo TV, karibu tena katika kipindi kingine kizuri ambacho huwa kinakujia kupitia hapa Busokelo TV.
Neno la Kalvari na nyingine nyingi kama Kaa Nami, Wewe ni Mungu, na hatimaye sasa 2021 tayari nimeshaachia nyimbo 4, tunaingia kwenye albamu ya 4 ambayo inaitwa Moyo wa Ibada.
Okay.
Na hiyo ndio historia fupi, sijui ndefu.
Okay. Sawa, nashukuru sana kuweza kufahamu historia hiyo Ambwene Mwasongwe. Naamini mtazamaji pia amepata nafasi ya kuweza kufahamu. Lakini labda pengine nikirudi tena kwa upande wako Ambwene Mwasongwe, umesema ulianza uimbaji Wakati huo ukiwa mdogo kabisa. Kwenye familia yako, labda pengine tufahamu, kwenye familia yako kuna mwimbaji yoyote yule ambaye yupo, kwamba kuna kaka au dada au labda familia yako mama au baba wote walikuwa ni waimbaji, au kwako wewe ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta sasa umeingia?
Mimi naamini kitu chochote kinatoka kwa Mungu, kipawa. Japokuwa wakati mwingine kinaweza kikawa kina flow kutokana na familia na malezi na misingi mingine. Kwa upande wangu naweza nikasema mimi ndio nimeanza kwenye familia yetu. Na kilianza nikiwa mdogo kwa sababu maalum, sababu nilikuwa nimependa baada ya kuona nasikia kwaya, nasikia waimbaji, na moja ya kitu kilichokuwa kinanichanganya ni kwamba mtu anawezaje akatunga wimbo na akaukumbuka, akauimba na watu wakapenda. Na hapo nilikuwa mdogo. Nikawa naamini yawezekana wanaenda mbinguni huko wakiwa wakubwa wanaenda kuzichukua nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya dream yangu kwamba nikija kuwa mkubwa na mimi nitakuwa naenda wanakoenda kuchukua nyimbo. Kwa hiyo ilianzia hapo, wala hakikuwa kitu cha kifamilia, pamoja na kwamba tumetoka familia ya Kikristo sana, wazazi wetu walikuwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo ibada za nyumbani ilikuwa ni utaratibu wa kawaida wa kuimba. Lakini kuimba kwa ibada ya nyumbani kulizaliwa na ile shauku na hamu ambayo tayari ilishakuwemo ndani, ambayo naamini anaweka Mungu mwenyewe. Ila kwa sababu ya kutokuwa nimeokoka nikiwa mdogo, baada ya kuokoka tu nikiwa na miaka 12, ndio kile kitu sasa kipawa kikachukuliwa kikawa under control na Roho Mtakatifu. Sababu wanaamini mtu anaweza kazaliwa na kipawa au na kipaji ambacho pia kinaweza kikarithi kutoka familia na ndugu. Lakini anapokuwa mtu wa Mungu aliyeokoka, basi ataelekea kwenye mwelekeo wa kumtumikia Mungu. Na inaonyesha nisingeokoka leo ungekuwa unanioji kama msanii wa Bongo Flava.
Okay. Nataka nifahamu kutoka kwako Ambwene, labda wakati unaanza mziki wa Injili ulikuwaje kuwaje kwa wakati huo? Wakati unaanza uimbaji mziki wa Injili ulikuwaje kuwaje, ni akina nani? Kwa sababu unajua ili uimbe pia unatamani kuna watu na labda pengine ndio walikuwa wanaimba na wana hit sana kwa wakati huo. Sasa enzi zako wakati unaanza, kwa sababu umeanza na albamu ya Majaribu ni Mtaji, na albamu hiyo ikakufanya kwa haraka sana watu wakakutambua na wakakufahamu kuhusiana na huduma yako. Karibu.
Kwa upande wangu kumbuka nilikuwa mdogo, alafu nilikuwa na shauku. Mimi shida yangu ilikuwa ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niliingia kwenye muziki wa Injili bila tathmini. Yaani nilijikuta tu nimeshakuwepo hapo na shauku yangu ilikuwa hiyo. Ila baada ya kukaa kwa kipindi fulani ndipo nilipoanza kutafakari na kugundua baadhi ya vitu. Kipindi hicho tayari tulikuwa na waimbaji kama watatu ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa generation yetu ambao walitutangulia. Alianza kaka yetu Mwansasu ambaye ni marehemu, akafuatia Bahati Bukuku, akaja Rose Muhando. Ule mwaka Rose Muhando anatoa albamu ya kwanza, ndio huo huo mimi mwishoni nikaja kurekodi Majaribu ni Mtaji, lakini yeye tayari alikuwa ameshakuwa imeanza kuhit. Kwa hiyo yeye ni kama tulikuwa sambamba fulani, ila alinitangulia miezi kadhaa. Wakaongezeka, tukawa na kina Nkone, Shusho. Kwa hiyo ile generation ya kwetu ya kipindi hicho, nilijifunza kuna namna Mungu aliamua kuitumia. Kwa hiyo ilikuja kwa nguvu na ikabadilisha, naweza kusema, mtazamo na mwelekeo completely wa muziki wa Injili Tanzania. Baada ya hapo muziki ukakua kwa kasi sana. Nafikiri kama unakumbuka katika hiyo generation Rose Muhando mpaka akachukua tuzo. Bahati mbaya ilikuwa inatolewa na watu wa bia, Kilimanjaro Music Awards, ambayo ilikuwa ni tuzo zinazotolewa in general, yani zilikuwa inatolewa na nchi tuseme. Zilikuwa hazijali Bongo Flava, gospel, filamu, kila kitu kiliwekwa pamoja na Rose Muhando akanani. Kwa hiyo akatuwakilisha watu wa muziki wa Injili. Kwa hiyo ulikuwa ni muziki wa Injili ambao ulikuwa na nguvu na ulibezi zaidi kwenye ujumbe kuliko hata kwenye ufundi na kuliko kwenye vitu vingine. Na Mungu alitutumia kwa nyakati hizo, na tunashukuru Mungu kwamba mpaka leo tunaendelea tu.
Teknolojia kwa wakati huo nakumbuka kidogo haikuwa nzuri sana. Teknolojia hususan kwenye upande wa Instagram, Facebook, YouTube, hata upatikanaji tu wa baadhi ya vyombo vya habari vilikuwa ni vichache sana. Lakini bado uliweza kupenya. Unahisi kulikuwa na siri gani ambayo ilikuwepo ambayo ilifanya pamoja na uduni wa teknolojia lakini bado Watanzania wakafahamu kuna mtu Ambwene anaitwa, na Wakenya na hata baadhi hata nchi zingine pia wakaweza kufahamu huduma yako?
Ya kanda ya nyanda za juu kusini ndiko ambako asili yake anatoka. Nirudi kwa upande wako Ambwene, huduma yako imekuwa ni baraka sana kwa Watanzania.
Subiri na tuone nini kitatokea baadaye.
Umezungumzia swala zima la kuwasaidia waimbaji hawa wadogo wanaochipukia. Labda pengine una mpango gani kwamba kuna chuo maalum unakianzisha ili kuweza kuwafikia, au ni namna gani umepanga kuwafikia hao waimbaji wanaochipukia?
Na namba ya simu, sisi tutakufikia. Namba nyingine ni 0713 619931. Kwa hizo namba unaweza ukafanya oda yako, unaweza ukaweka booking yako, lakini ukiweza nunulia na watu wengine, rafiki zako, jamaa zako. Hizi nyimbo zitakubariki na Mungu atakubariki pia.
Mimi ukiniambia kuhusiana na nyimbo za Ambwene ambazo zimewahi kunishika ndani ya moyo wangu ni pamoja na wimbo wa Majaribu ni Mtaji. Wimbo huu basi ni moja kati ya wimbo ambao uliweza kunigusa sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa naupenda sana ninapopitia kwenye changamoto, basi nikisikia wimbo huo kunajisikia vyema sana. Na imani umepata mengi sana katika makala ya leo ambayo imemhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe. Na kumbuka, mwisho wa makala hii ni mwanzo wa makala nyingine tena. Sasa hivi jiandae tena kwa makala nyingine nzuri na moto moto ambazo zitakuwa zinakujia kupitia hapa hapa Busokelo TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu. Angalia, ukiingia YouTube andika Busokelo TV pale chini una subscribe. Ukisubscribe pale basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipandisha kupitia channel yetu hii. Bwana, mimi naitwa Dennis Nyali, panapo majaliwa tena nikutakia utazamaji mwema vipindi vingine vitakavyokuwa vinaendelea.